Waheshimiwa madiwani, zamani watu wa Chadema walipokuwa wanaingia kama mwaka 2015 hawakuweza kufanya kazi kwenye kata zao. Ndio maana sasa hivi wananchi walikasirika, wakarudisha viti vyote ndani ya CCM. Kwa hivyo tunaomba tusimamie miradi na tufuatilie miradi ili tuendeshe Tarime yetu vizuri. Hata hao watumishi tukiwalaumu sana kwamba hawakuweza kusimamia miradi, madiwani walikuwepo kwenye kata zao, walikuwa wafuatilii. Kwa hiyo sisi lazima tufuatilie na tuwape ushirikiano na wao watupe ushirikiano, tuwe kitu kimoja. Ndugu zangu, nadhani kwamba kwa hili Mungu atatuongoza. Uzuri wote tuliomo humu tunamtambua Mungu na tunaomba, na kila mtu ana dhehebu lake analosali na anamuomba Mungu sana. Mwaka 2021 mpaka 25 kila mtu Mungu atamuongoza kwa kazi atakayokuwa anafanya. Tusiwe mbali. Na upande wa viti maalum, madiwani viti maalum, usikalie kata yako tu. Tuna tarafa nne ambazo ni Ingwe, Ichugu, Inano, Ichage. Kama madiwani mko kata ya Ichage ni wawili au mmoja au watatu, jaribu kutembelea tarafa nzima. Usikalie kwenye tarafa yako tu, kwa sababu imetokana na tarafa yako ambayo ina kata zinazozidi kata 5. Kwa hiyo tushirikiane na madiwani viti maalum, madiwani wote tushirikiane nao kwa kuleta maendeleo Tarime vijijini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wenzangu Mheshimiwa madiwani kama walivyopendekeza, lakini pia niwapongeze sana kamati ya fedha. Kwa kweli ilifanya jambo kubwa kubwa sana, hasa kufanya huu mgao wa pasu kwa pasu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana kamati yako ya fedha na iendelee kuwa na moyo huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba milioni 28 kama zilizopitishwa kwenye ujenzi wa Josha ni sahihi kabisa, lakini pia naomba milioni 30 ziingie kwenye ukarabati wa rambo la mifugo Misami. Milioni 2 ibaki kama ilivyo kununua mbegu ya alizeti. Itakuwa imeishia hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nikumbushe halmashauri yetu kwamba tarafa ya Inano ni tarafa pekee ambayo haina kituo cha afya wilaya nzima. Bajeti iliyopita tulikubaliana kwamba tunajenga na tukaomba fedha serikali kuu, na kwa sasa hivi naona wamesahau. Naomba kuwakumbusha sasa muiombe tena serikali kuu ili iweze kuleta hizo fedha milioni 400 kwa ajili ya kujengea wale wananchi kituo cha afya, na wao wajulikane kama na wao ni Watanzania wanahitaji kupata huduma. Baada ya kuwasilisha hayo, mwenyekiti, narudia kusema naunga mkono bajeti na mapendekezo yote ya kamati ya fedha. Asante sana.
Lakini mimi nashukuru sana kwa siku ya leo kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Tarime tulikuwa tunadaiwa MSD shilingi milioni 185, ambalo hilo deni lilisababisha sana wananchi wetu hawapati dawa. Lakini kwa sasa kwa kuwa deni hilo linaenda kulipwa, nina imani kwamba dawa sasa itapatikana katika zahanati zetu na vituo vya afya na hospitali yetu ya wilaya. Na sisi madiwani tutasimamia sana kwa kufuatilia kwa ukaribu kama wananchi wetu wanapata huduma. Hasa hasa mimi kwenye kata yangu ya Binagi. Kata yangu ya Binagi ina zahanati mbili na kituo cha afya. Nitahakikisha kwamba nitavitembelea mara kwa mara ili niweze kuhakikisha kwamba madawa hayo wananchi wangu wanapata huduma inayotakiwa. Na kama itakuwa haitolewi, nitahakikisha nitaonana na mganga mkuu DMO wa wilaya na kushauriana na watumishi wa afya ili kazi hiyo iweze kufanyika vizuri.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Wote sema poa. Ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.